Naam, shukran za kutosha zikufikie mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Kikweli love ni kubwa sana ukiwa Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi na Rwanda au nje ya bara la Afrika, basi shukrani za kutosha sana zikufikie hapo ulipo. Kama kawaida, leo ninayo story kutoka ndani ya klabu ya Simba kwa sababu hapa ndio kituo cha burudani na michezo. Na hapa nataka nikupe taarifa nzuri kabisa kutoka ndani ya klabu ya Simba kuelekea mechi ya wanaokwenda kucheza dhidi ya Wydad Casablanca. Sasa kuna wachezaji ambao wapo hatarini kuikosa mechi hiyo hapo kutokana na sababu mbalimbali zinazokabili. Sasa kabla sijakupa orodha ya hawa wachezaji ambao wanaweza wakaikosa mechi ya Simba na Wydad Casablanca au Wydad Athletic Club, basi mimi nikuombe uweze kubonyeza neno subscribe kama hujafanya hivyo, kwa kweli itasomeka subscribe, ukiambatanisha na kubonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia popote pale ambapo upo ulimwenguni. Sasa siku zimebaki chache kabisa ambapo Simba Sports Club wanakwenda kucheza mechi ya kuwania kufuzu hatua ya nusu fainali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League ya msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo Simba wanakwenda kucheza na Wydad Athletic Club, na wakifanikiwa kuifunga basi hapo ndio watakuwa wamekata tiketi ya kutinga hatua ya nusu fainali. Sasa afisa au meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka ndani ya Simba Sports Club Ahmed Ally ametoa taarifa kuhusiana na wachezaji ambao wanaweza wakaikosa mechi hiyo kama hali yao ya kiafya haitabadilika ikilinganishwa na ilivyo sasa. Mchezaji wa kwanza ni Aishi Manula, huyu ni golikipa Tanzania One kabisa huyu ambaye alipata majeraha wakati Simba ikiwa inacheza dhidi ya EF katika mechi ambayo alijeruhiwa na hakuimaliza, lakini vile vile hii ikamfanya akaweza kukosa mechi ya Simba na Yanga ambayo ilichezwa tarehe 16 katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira saa 11 za jioni. Lakini hadi hivi sasa pia afya yake bado haijatengamaa, anaendelea kuangaliwa na madaktari wa timu, na kama basi atakuwa hajakaa vizuri basi ataikosa mechi ya Wydad Athletic Club wakicheza na Simba pale Benjamin Mkapa. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anaweza akakosa mechi hiyo ni pamoja na Sadio Kanouté ambaye Kanouté naye alipata majeraha na akazikosa mechi kadhaa ikiwemo mechi ambayo Simba alicheza na EF, Kanouté hakuwepo. Lakini vile vile mechi ambayo ya Yanga alipata kucheza dhidi ya Simba alipata kucheza eti Yanga, mechi ambayo Simba alicheza na Young Africans, Kanouté pia hakuwepo. Kwa hiyo bado inaelezwa kwamba anaweza akaikosa mechi dhidi ya Wydad Athletic Club ambao wanakuja kucheza katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hiyo ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba, na lakini maandalizi dhidi ya kuikabili, maandalizi ya Simba kuikabili Wydad Casablanca yanaendelea vizuri, na tayari Simba wametangaza uzinduzi wa hamasa kwa mashabiki ya, lakini vile vile tayari Simba wameshapokea bonus kutoka kwa wadhamini wao MBet kiasi cha milioni 100, na kama watafanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali basi wategemee kupokea fedha nyingine kutoka kwa MBet kama wadhamini wao. Na kwenye mkataba wao kuna hicho kipengele cha kwamba kadri wanavyokuwa wanafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa basi kuna bonus wanakuwa wanapewa ambazo ni nje ya kiasi alichokubaliana kabisa kwenye mkataba, ila hizo ni bonus kwa wakijisikia kuwapa milioni 500 wanawapatia Simba Sports Club. Kwa hiyo taarifa zaidi kuhusiana na kile ambacho kinakuwa kinaendelea ndani ya klabu ya Simba utazipata kupitia hapa hapa Umela Media, na ili wewe wa kwanza kuzipata wafanye kitu kimoja tu, bonyeza neno subscribe, halafu pia alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia popote pale ambapo unakuwa upo duniani. Mtazamaji, pia unaweza kanipa maoni yako, unaonaje Simba vipi, anatoboa mbele ya Wydad Casablanca au vipi? Hebu niandikie maoni yako hapo chini na mimi nitapitia.